Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubarak an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadha. La zilna natahaddath عن قصة سيد البشر محمد صلى الله عليه وسلم، وما زال نقص عن جد المصطفى عبد المطلب بن عبد مناف بن قصي، وقد تركناه قد عزم أن يذبح ابنه، وقد جمعت عليه قريش كي لينظر ماذا يفعل أو كي لينظروا ماذا يفعل. Bado Waislamu tupo tunaelezana katika kisa cha nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bado tunamueleza babu yake Mtume, sala na salamu ziwe juu yake mtume huyo, na tukamwacha katika nyakati hizo zilizopita babu yake Mtume akiwa ameazimia kutaka kumchinja mtoto wake kama nadhar, kama alivyoweka nadhiri yake. Na wamekusanyika Makuraishi kwa malengo ya kutaka kujua kwa nini Abdul Muttalib anachukua hatua ile ya kutaka kumchinja mwana wake. Kwa hiyo ijtamaat Quraish, washakusanyika tayari Makuraishi mbele ya Abdul Muttalib. Faqalat lahum, wakamwambia kumwambia Abdul Muttalib, ya Abdul Muttalib, madha tafal? Abdul Muttalib, unafanya nini kwani? Akasema, ana uaddi nadhri, mimi natekeleza nadhiri yangu. Laqad nadhartu ila Allahi nadhran, niliweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mimi. La in razaqani Allahu asharan min al-awladi la adhbahanna wahidan minhum qurbanan lillah, kwamba Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 mimi nitamchinja mmoja iwe ni zawadi kwake Allah jalla fi'ala. Falaqad razaqani Allahu ta'ala, kwa hakika Mwenyezi Mungu ameshaniruzuku tayari. Haulai asharan min abnai, hao hapo watoto wangu 10. Thumma ikhtartu hadha, na nikamchagua huyu Abdallah, kaili aqtulahu au kaili adhbaha lahu lillahi qurbanan, nimchinje mwana wangu huyu kwa Mwenyezi Mungu iwe ni zawadi. Hii ni nadhiri naitekeleza. Msishangae Makuraishi kwa hichi ambacho nakifanya. Wakamwambia, ya Abdul Muttalib, ala ta'lamu annaka raidul qaum, hivi hutambui kwamba wewe ni kiongozi wa msafara, kiongozi wa ardhi hii, kiongozi wa nchi hii? Kullama tafal, kila utakachokifanya wewe, sanaqumu mak, tutasimama nyuma yako sisi, tutasimama na wewe. In taktul ibnak, utakapomuoa mtoto wako, sanaktul ibnana, na sisi tutawaua watoto wetu. Yani in taktul ibnak, ukimuoa mtoto wako, sanaktul abnauna, na sisi hatuna haja isipokuwa watoto wetu tutawaua, kwa sababu amri ya kiongozi mutba'u, yenye kufuata, walmu'tamanu mutba'un. Sasa vipi inakuwa hivi Abdul Muttalib, unaonaje ukaacha ili jambo la kumuua mtoto wako ukatafuta rai nyingine isiyokuwa ya kumuua mtoto wako? Abdul Muttalib akasema, ma indi ra'yun akhar, sina mimi rai nyingine yoyote, nimeshaweka nadhiri na inaitekeleza nadhiri yangu. Na Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, na tekelezeni nadhiri zenu, tekelezeni ahadi zenu. Ahadi itakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho Kiyama. Mwangalie yule mwanamke aliyekuwa akiitwa Bibi Hinna binti Faqud. Bibi Hinna binti Faqud ni mke wa Imran, ni mama wa Bibi Maryam binti Imran, Na Maryam ni mama wa Isa ibn Maryam. Kwa tunamzungumza hapa ni bibi wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kwa mama yake Bibi Maryam binti Imran. Bibi Hinna aliweka nadhiri, la in razaqani Allahu waladan la aj'alannahu khadimu Allah fi baiti al-Maqdis. Mungu akinipa mtoto wa kiume nitamfanya awe ni mtumishi wake katika nyumba tukufu ya Bait al-Maqdis, Masjid al-Aqsa, Jerusalem, Ilia, Palestine. Nitamfanya awe ni mtumishi wake katika ule msikiti. Basi Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto. Alisema vipi? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, وَإِذْ قَالَتِ امْرَأَتُ عِمْرَانَ رَبِّ إِنِّي نَذَرْتُ لَكَ مَا فِي بَطْنِي مُحَرَّرًا فَتَقَبَّلْ مِنِّي إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Ya Rab, nimeweka nadhiri ya kwamba mimi kilicho katika tumbo langu basi nikubalie. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha walaysa adh-dhakaru kal-untha wallahu a'lamu bima wudi'at walaysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim. Falamma wada'atha, kipindi anajifungua sasa Bibi Maryam, Bibi Hinna, qalat rabbi, akasema kumwambia Mola wake, wada'tuha untha, mbona nimezaa wa kike, nimekuomba wa kiume, ninazaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wudi'at, basi Mwenyezi Mungu anatambua kwa nini kanipa mimi mtoto wa kike. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamme hawi sawa na mwanamke. Mwanamke ataendaje msikitini kuongoza kaumu? Ataendaje msikitini kuongoza na kupa khidma msikiti mbalimbali? Itakuwaje? Wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rrajim, basi nitamwita huyu mtoto wangu aitwe Maryam, nitamwita jina la Maryam na nitamlinda mtoto wangu huyu kutokamana na sheitani aliyelaaniwa. Basi bibi yule alipokuwa ameshaweka azma ile ya kwamba mtoto wake yoyote atakayejifungua kwake lazima mfanye mtumwa wa Mwenyezi Mungu katika Masjid al-Aqsa, akaja bwana Imrani akamchukua mtoto wake yule na akaenda naye msikitini, akasema, nani atamlea mtoto huyu? Ayyukum yakfulu Maryama, niambieni katika nyinyi nani atamchukua mtoto wangu huyu amlee katika wakazi wa pale msikitini. Mwenyezi Mungu anasema fataqabbalaha rabbuha bikabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Zakaria ndiye aliyemchukua mwana yule na kumlea, lakini kumbe Allah ana shani zake anataka kuzileta baadaye. Lakini ona bibi huyu hata kama kaboa wa kike, lakini bado anaitimiza nadhiri yake aliyoiweka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nikipata mtoto mimi nitamfanya kuwa ni mtumishi wake katika Masjid al-Aqsa. Na kweli kampeleka kuwa ni mtumishi wa Allah katika Masjid al-Aqsa, hata kama ni wa kike. Akawa anaishi katika ghurufat Masjid al-Aqsa, kuna vyumba katika msikiti wa Masjid al-Aqsa kule, akawa anaishi Bibi Maryam, analelewa na bwana anaitwa Zakaria Nabiyullah, mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mkewe alikuwa akiitwa Ashba'u bintu Faqud. Ashba'u bintu Faqud na Hinna binti Faqud. Hinna ni mamake Maryam. Kwa hiyo Bibi Maryam kaenda kulelewa kwa mamake mdogo au mamake mkubwa. Kwa hiyo ni kama karudi nyumbani kwao pale pale, kutoka kwa mama kaja kwa mamake mwingine. Ya salam. Ona sasa nadhiri inavyotekelezwa. Sasa nasema mimi nimeweka nadhiri nimchinje mwana wangu, basi namtekelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala nadhiri niliyomwekea. Na nadhiri, kama umeweka nadhiri Muislamu, basi nadhiri huvunjwa, wasema tuksaru, huvunjwa an-nadhri, hii nadhiri bisiyami thalatha layalin, kwa kufunga siku tatu. Tuksaru, huvunjwa an-nadhru, hiyo nadhiri, bisiyami thalatha layalin, kufunga siku tatu. Ukiwa umeweka nadhiri hujaitekeleza, basi. Na kuna watu wengi tunawajua, kuna watu wamewahidi wanawake tunawafahamu, mimi nitakuoa wewe, wallahi nitakuoa mimi wewe, hajamuoa mpaka leo. Mpaka leo ameoa wanawake wengine. Yule mwanamke miaka yote amekuwa na tamaa ya kuwatolewa na yule mwanamme, hakumuoa.
Na wako wanawake wamejidhatiti nafsi zao, wataolewa na wanaume fulani, ghafla wanajikuta wanaenda kuolewa na wanaume wengine. Wako wanawake hivi. Hizi nadhiri ziondoweni, kwa sababu zitakuwa ya masulia makubwa kesho Kiyama. Na kwa kuziondoa kwake ni kufunga siku tatu. Funga siku tatu zenye kufuatana, thalatha layalin mutawaliyat mutajawilat. Lazima zifuatane hizi siku tatu bila ya kuacha hata siku moja. Ukiacha siku moja, sharti siku nyingine uje uanze tena moja. Kwa hiyo nadhiri huvunjwa kwa siku hizo. Watu wengi wameahidi, mimi Mungu akinipa kitu gani nitafanya kitu gani, akinipa mali basi nitakuwa mwingi wa kutoa. Amepewa na hajatoa mpaka siku ya leo. Mimi akinipa nyumba mbili, moja nitaitoa kama ni zawadi kwa watu fulani, na amepewa na hakuwahi kuitoa ile nyumba yake nyingine, bali anaifanyia ufisadi. Basi kuweni makini sana na zile nadhiri ambazo mmezitoa, wengine mmezisahau kwa kutaka ukaribu na Mwenyezi Mungu na kusameheni makosa mbalimbali katika yale mtakayoyafanya. Basi Abdul Muttalib anamwambia, hapa natimiza nadhiri yangu. Wakasema la, usifanye, usifanye. Sanati aliman, tutamfuata mwanachuoni. Sanati alimun, tutamfuata mwanachuoni. Thumma yahkumu bainana fi hadha al-amr, akisha atatuhukumia hili jambo. Bado twende Bani Saad. Bani Saad ilisifika, inaonekana katika miji wanakotoka maskola, katika miji wanakotoka wanachuoni wakubwa, na Mtume alilelewa huko, tutaona hapo mbeleni biidhnillahi taala. Alitoka Abdul Muttalib pamoja na wale Makuraishi wakaenda mpaka Bani Saad. Wakifika Bani Saadi kule wakamuomba mwanachuoni wa Bani Saadi awahukumie wafanye nini, awape rai ili yu mtoto yule anusurike, mtoto yule anusurike kutokamana na adhabu au kutokamana na nadhiri ya kuchinjwa, iwe kuna kitu chingine kinafanyika. Mwanachuoni akasema, satansuru ibnakum, mutamnusuru mtoto wenu, biidhbahi ashara minan naqa, kuchinja ngamia 10. Chinjeni ngamia 10 mumnusuru mtoto wenu, lakini kwa sharti mufanye kama mlivyofanya katika uchaguzi wa kuchagua mtoto gani achinjwe. Muandike majina ya ngamia katika vikaratasi vilivyo 10. Mulichukue jina la mtoto wenu Abdallah, muliungamanishe na vile vikaratasi 10 vya majina ya ngamia mlivyoandika ndani yake. Kisha muviingize vikaratasi vile katika ile ile kura, kifaa chenu cha kuchagulia. Kisha mutumie kifaa kile kuangalia jina gani litatoka. Likitoka jina la Abdallah, munatakiwa kukusanya ngamia 10 wengine, idadi iwe 20, mupige tena kura. Alafu mufanye tena kura ile, muizungushe tena kura ile. Jina litakalotoka likiwa ni Abdallah, basi munatakiwa kuunganisha tena ngamia 10 wawe idadi ya ngamia 30, ili kuweza kupata jina la ngamia, ili idadi ya ngamia mutakayoingiza katika chombo kile iwe ndio idadi ya ngamia mnaotakiwa kuchinja. Hapa utulizane vizuri Muislamu, ili upate kunifahamu vizuri katika habari ya hapa. Akatoka zake Mtume, akatoka zake Abdul Muttalib na msafara wa wenzake, wakarudi zao Makka. Wakifika zao Makka wakafanya kama walivyoagizwa na yule mwanachuoni wa Bani Saad. Wakachukua idadi ya ngamia 10, wakaandika majina yao katika karatasi, Jamal, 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 karibu vikaratasi 10, na wakachukua jina la Abdallah wakaunganisha pamoja, ikapigwa kura. Wakati kura inapigwa likatoka jina. Jina lililotoka linasomwa ni Abdallah. Abdul Muttalib akasema ongeza tena 10. Wakaongeza tena 10. Wakawangamia 20 sasa. Kura ikapigwa. Likatoka jina ghafla. Likitizamwa jina ni Abdallah. Wakasema ongeza tena 10. Wakaongeza tena 10, ikawangamia 30 sasa. Kura ikapigwa. Kura ilipopigwa likatoka jina. Jina lililotoka ni Abdallah. Akasema ongeza tena 10, ikawa sasa ngamia 40 hao. Kapigwa tena kura. Kura imepigwa limetoka jina Abdallah. Ya salam. Wakaongezwa tena 50, wakaongezwa 60, bado jina linatoka Abdallah. 80, 70, 80, 90, 100. Sasa piga kura, jina limetoka linasomeka jina la ngamia. Abdul Muttalib akasema piga tena kura. Pigwa tena kura, jina limetoka jina la ngamia.
Tena Qur'a. Qur'a imepigwa, jina lilotoka jina la ngamia. Akasema sasa tumeamini kwamba ngamia idadi ya 100 watatakiwa kuchinjwa ili kumnusuru Abdullah. Wakachinjwa idadi ya ngamia 100. Fafarihu nnas, watu wakafurahi kweli kweli, waakalu, watu wa Makka wote katika ardhi ile makabila 12 wakafurahi kwa kula na wakanywa ngamia wale, na ilikuwa ni sherehe ya kunusurika kwa Abdullah kutoka katika kifo ambacho babake alikaa nacho nadhiri. Basi Abdullah ameshakuwa sasa yu mtu mzima, ana uwezo wa kufanya mambo yake kama kawaida na anaweza akatekeleza kile anachokitaka. Hawezi Abdullah tu peke yake akaishi pasi na kuwa na familia. Lazima Abdullah awe na familia ya kuishi nayo. Lazima Abdullah awe na mke ajisimamie na kujiongoza Abdullah. Basi katika mtaa kulikuwa kuna stori zinatambaa, kuna habari zimeshaenea katika mtaa wa Makka ya kwamba sayati min ba'di Isa, atakuja baada ya Nabii Isa nabiyun akhara, mtume mwingine, yuqalu lahu Ahmad, mtume huyo anaitwa Ahmad, kama ilivyokuja aya katika Qur'an, wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wal-injil wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum qalu hadha sihrun mubin. Ona sasa ilipotokea. Nabii Isa aliwaambia watu wake ya kwamba mimi ni mtume kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume baada yangu mimi anaitwa Ahmad. Mtume atakuja baada yangu mimi anaitwa Ahmad. Pale Makka palikuwa pana mwanachuoni mkubwa anayewasomesha watu habari za mitume, anayewafundisha watu kuhusiana na habari za ujio wa mtume mpya anayeitwa Ahmad. Mitume waliopita walipata habari zao watu wa Makka, na mtume huyu mjaji mwingine mpya, basi alikuwa mwanachuoni yule mwenye kuwatolea historia watu wa pale. Naye alikuwa si mwingine akijulikana kwa jina la Waraqa ibn Naufal. Waraqa ibn Naufal. Walikuwepo takriban wanachuoni wanne pale Makka mpaka watano, wakielezea na kufafanua historia za mitume ambao waliishi kabla yao. Yukhbiru nnas ala rusuli alladhi min anba'i rusul, yani mitume ambao walipita min ba'dihim au min qablihim, kabla yao, alafu walikuwa wakiwaeleza kuhusiana na habari za mtume anokuja, takriban watu wanne. Basi watu wengi walipata raghba, walipata mapenzi, walipendezeshwa na lile jambo, ikawa kila mwanamke anajifungua mtoto wa kiume anamwita jina mtoto wake Ahmad. Kila mwanamke anasema wa kullu mra'atin hamila idha wada'at almar'u yusamma bihi au tusamma bihi Ahmada. Kila mwanamke akizaa mtoto wa kiume, wewe mtoto wangu anaitwa Ahmad. Kwa sababu gani? Kaili yanzila alayya sharafata nubuwata, ili utukufu wa utume umfike yule mwanawe, umfike huo utukufu. Ukishuka utume basi umfike mtoto wake. Lakini Waraqa ibn Nawfal alikuwa ana mashaka sana na nyumba ya Abdullah, nyumba ya Abdul Muttalib na watoto wake, kutokamana na mingi aliyoyakuta kutoka kwa Abdul Muttalib, sharaf anazoziona kutoka kwa Abdul Muttalib, habari ya kwenda zao Bani Saadi kwa kutafuta mwanachuoni atakayekuja kuwahukumia kuhusiana na uchimbwaji wa kisima, ndoto aliyoota Abdul Muttalib yenye kumwamrisha Abdul Muttalib akachimbe kisima, habari za kutaka kumchinja mtoto wake na kuokoka mtoto yule kwa ngamia 100, kuinusuru Kaaba, Na katika kizazi cha Abdul Muttalib yuko babu anaitwa Qusay. Qusay ndiye aliyesimama kuipigania Kaaba ibakie katika mikono ya Waislamu, ibakie katika mikono ya watu wa Arabu pale Makka, kama ilivyobaki katika mikono ya Waarabu, basi iendelee kubaki katika mikono ya Waarabu. Subhanallah, kwa sababu Kaaba ilikuwa ikiwaniwa na wengi, watu wanataka kuivunja Kaaba ile. Mengi yalikuwa yanajitokeza katika kutaka kuivunja Kaaba ile, lakini Qusay alinusuru kwa kutoa fedha zake. Na hii Qusay ni katika ukoo wa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay. Qusay ni babu wa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waraka ibn Nawfal alikuwa anaona isharat mukhtalifat min baiti Abdul Muttalib, ya kwamba katika nyumba ile anaweza akateremka mtume mule, mtume huyo tunayemtarajia anaweza akatoka katika nyumba ya Abdul Muttalib. Na hawa watu walikuwa wana firasa. Waraka ibn Nawfal alikuwa ana firasa, na kakuwa tunaieleza silsila ya mtume muhifadhi Waraka ibn Nawfal. Waraka ibn Nawfal ndiye aliyekuja kumwambia mtume ya kwamba anta mukhrijai, kuanzia sasa wewe umeshaletwa mkuu wa mtume. Waraka ibn Nawfal kipindi hicho kad amia, macho yake yameshapofuka. Anamwambia mtume alipokuja pamoja na Bibi Khadija mbele ya Waraka, akamwambia ya Waraka ibn Nawfal, inna Muhammada, hakika ya Muhammad, qad raa shay'an ajiban, ameona kitu cha ajabu kweli kweli. Mtume alipokuja kuulizwa akasema ni kitu gani? Alipokuja kuulizwa na Waraka, Mtume akasema kumjibu Waraka, nimeona kitu cha ajabu kweli kweli katika safari yangu nilipokuwepo katika Jabal Hira. Waraka ibn Nawfal akamwambia hadha an-namusa alladhi raa Musa alayhi salatu wassalam, huyo ndo yule malaika aliyekuwa akionana na Nabii Musa alayhi salatu wa azka salam, ndio yeye huyo. Anta mukhrijiyya ya Muhammad, kwanza sasa wewe umeshakuwa mtume. Kwa hiyo Waraka ibn Nawfal alikuwa ana firasa, alikuwa anaona, ana ujuzi. Subhanallah. Ona sasa katika nyakati hizo Abdul Muttalib amemwambia mtoto wake, ya bunayya, e mwanangu, saabhathu liajlik, nitakutafutia kwa ajili yako imraatan, mwanamke, tatazawaju biha, utamuoa mwanamke huyo. Basi Abdul Muttalib alipomwambia mtoto wake, akazunguka Abdul Muttalib katika makabila ya mji wa Makka ili kumtafutia mtoto wake mke. Abdul Muttalib moja kwa moja Mwenyezi Mungu akamuongoza katika kabila la Zuhuria lililokuwepo katika makabila ya Makka. Kule Zuhuria kule ndiko atapata mke ambaye atakuja kumwozesha mtoto wake Abdullah. Ghafla Abdullah anapata ugeni usiotarajiwa. Anakuja mwanamke anaitwa Ruqayya binti Naufal. Ruqayya binti Naufal ni dada yake Waraka ibn Naufal. Baada ya Waraka ibn Naufal kumwambia dada yake, anamwambia idhhabi, nenda ila Abdallah, kwa Abdallah, thumma dhani lahu, kisha mtake idhini yeye, ayuzawijaki, akuoe wewe, nenda kamwambie. Kwa sababu Waraka ibn Nawfal anataka sharafu ya utume ije katika nyumba yao, kwa kuwa ana alama fulani fulani, ana dalail mukhtalifati, huenda utume ukateremka katika nyumba ya Abdul Muttalib. Kamtuma dadake, nenda nenda, ili huyo mtoto awe ni mjomba wangu mimi. Waraka anamtuma dadake, lakini Abdallah anamwambia Ruqayya, ya Ruqayya, inna abi, hakika ya baba yangu, dhahaba kai liyabhathu ilayya zawjan, ametoka kwa lengo la kwenda kunitafutia mimi mke. In lam yajid, ikiwa hakupata mke wa kumuoa mimi huyo mke, sauzawijuki anti, nitakuoa wewe. Wa in wajad, lakini akipata, sauzawiju man yatini bihi abi, au man yati biha abi, nitamuoa yule atakayemleta babangu mimi, siwezi kumkhalifu babangu. Ikawa Ruqayya ni kipindi ambacho anasubiri ima mwanamke aletwe au asiletwe. Ya salam, hapa kuna mafunzo, kuna ibar shata ambayo watu wengi sana wanakosa kujua. Wanawake wana sera, wana kaul, wana maneno wenyewe wanasema ya kwamba mwanamke sharti amfate mwanamme, mwanamme sharti amfate mwanamke. Yani mwanamme ndo atoke aende, bwana mimi nataka kukuoa wewe. Abadan. Kuna nyakati nyingine hakuna kitu kama hicho. Kuna nyakati nyingine Yuko au anawezekana, na ndivyo inavyotakiwa. Kama mwanamke kapenda kwa mwanamume khuluqan, tabiatan, akhlaqan, ikraman, fadlan, kapenda kutoka kwa mwanamume, basi mwanamke atoke na kwenda kumwambia, kwa sababu kutafuta baba bora kwa wana bora ni bora zaidi kuliko kutafuta baba handsome ambaye watakuja kutovuka adabu watoto wako. Tafuta baba bora kwa wana bora. Ndio maana yule Mwarabu alikuwa anasema al-ummu madrasa in a'dadtaha a'dadta sha'bu tayyibin a'raqi. Baba mama ni chuo, ni madrasa. Kila kizazi kijacho chatakiwa kusoma kutoka kwa wawili hawa wazoto wazaliwao. Ima mtoto asome tabia kwa baba zilizo njema zimuongoze, au asome tabia kutoka kwa mama zilizo njema zimuongoze. Lakini kinyume yake wazazi watakuja kujuta sana na watoto wao kesho kiyama, kwa sababu wao wenyewe wazazi hawakuwa tayari kutafuta wazuri wake, wazuri waume kwa ajili ya kuingia nao katika familia. Na Mtume alisema katika hadithi kuwaambia wanaume, enyi vijana, takhayaru linutafikum, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu. Innal araqata dassas, hakika kishipa kina tabia ya kurithi. Kishipa kina tabia ya kurithi. Mwanamke awe tayari, awe hodari wa kuchagua mwanamme wa kumuoa, na mwanamme awe hodari wa kuchagua mwanamke wa kumuoa, kwa sababu kishipa kina tabia ya kurithi. Mtume aliwaambia wanaume, iyyakum hadra'u diman wama hadra'u diman ya Rasulullah, almar'atu hasanatu fi manbiti su. Mtume anawaambia jikingeni sana vijana, musitafute wanawake wanaoitwa hadra'u diman. Wakauliza Mtume, huyu hadra'u diman ndo nani? Mtume akawaambia ni mwanamke mrembo, lakini anapotokea ni katika mahala pabaya sana, kama vile mchicha mzuri lakini unaota katika sehemu ya jaa. Sehemu ni jaa, mchicha mzuri hauliki, hauendeki, kwa hiyo unauacha kama ulivyo. Basi na wanawake hao unawakuta wazuri, lakini familia zao ni mbaya. Basi kheri iache familia, kwa sababu familia kutakuja kuleta kizazi chenye kwenda na tabia za mirathi ya ile familia. Yawezekana mtoto asiwe yeye, ikawa yawezekana mtoto asirithi kutoka kwa mama, lakini mtoto akaja kurithi tabia zilizokuwa za mjomba, tabia zilizokuwa za ami, tabia zilizo za babu, tabia zilizo za babu watano, anaweza karithi. Kwa hiyo lazima uwe hadiqan. Mtume alikuwa vijana wanashauriwa kun hadiqan, kuwa mchaguzi mzuri wa familia bora. Kwa sasa waondoe sera hii wanawake ya kwamba sharti la mwanamme ndio amfate mwanamke. Hapana, upo muda mwanamke waweza toka ukaenda ukamfuata mwanamme na kumwambia wamtaka. Tutaona baadhi ya nuqat mukhtalifati ambazo zimeeleza nukta mbalimbali zinazoeleza zinazoonyesha ishara hizi mbalimbali. Tutaona kwa kuwa tunaieleza silsila ya Mtume, hatuna haja kuficha jambo lolote katika hayo. Basi anasema Abdul Muttalib akarudi. Falamma rajaa farajaa huwa wa ma'aha Amina, akarudi pamoja na mwanamke anaitwa Amina binti Wahab az-Zuhriya. Anakutana na nasabu ya Mtume, anakutana na babake Mtume katika babu watano, Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay au Kilabe. Kwa hiyo Qusay wa huwa Kilab, yani ukiambiwa Qusay, Qusay ndo Kilab mwenyewe. Kwa hiyo sasa huku Bibi Amina anakuja kutoka katika nasabu yake Amina binti Wahab, anakwenda Az-Zuhriya mpaka Kilabe. Katika Kilab hapa ndipo wanapokuja kukutana baina ya nasabu ya baba wa Mtume na nasabu ya mama wa Mtume. Wanakuja kujikuta hawa wawili ni ndugu kwa babu watano. Allahu Akbar. Ona sasa kilichokuwa kinaendelea baada ya hapo. Bibi Amina akaolewa na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ikawa ni sherehe kubwa kweli kweli katika ardhi ya Makka, kuoana kwa wawili hawa wa makabila mawili tofauti, wote ni Qurashia hasiban nasiba, lakini ni katika makabila tofauti tofauti. Huyuku ni Bani Hashim, huyuku ni Bani Zuhriya. Wote wameoana wakaishi katika nyumba yao kwa furaha. Na Abdallah alikuwa akiishi kwa babu yake, Abdallah akiishi kwa baba yake ambaye ni Abdul Muttalib, na Bibi Amina akiishi mule mule ndani, Bibi Amina Az-Zuhriya. Siku ya pili, ghafla baada ya ndoa inatangazwa safari. Anapita mwenye kunadia katika mji wa Makka, ya sada, Enyi mabwana, qad jaakumul kafila, msafara umeshakujia. Ista'iddu litijara, jiandaeni kwa ajili ya biashara, jiandaeni kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo mji wa Makka unatangazwa kwamba jamani, biashara tayari, wakati wa mauzo umefika. Watu wakawa wanajiandaa na dhana zao, wanajiandaa na biashara zao. Malengo ni kuchukua na kutoka kuelekea zao katika ardhi ya Sham kwenda kuuza na kwenda kununua ili warudi. Waarabu wanatambuana katika hizi rihlata shitai wasaif, katika rihla zao na mambo yao waliokuwa wakifanya. Ulama wengine wanasema ilipita takriban miezi 6 alikaa Abdullah katika familia yake na Bibi Amina, takriban miezi 6. Baada ya kumalizika miezi 6 ile ndio ikatangazwa safari hii kwa lengo la kutoka. Baada ya kutoka, Abdullah alikuwepo katika msafara naye. Wakatoka wakaenda msafara ule kuelekea zao Sham. Walipofika katika ardhi ya Madinata al-Munawwara, anasema fawajaa almaradhi Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Abdullah ibn Abd al-Muttalib akapata maradhi, akapata homa kali imemkamata, homa yenye kumuumiza, hata la yastati' alqudumi, hata la yastati' biqudumi Sham, hawezi tena kuingia katika ardhi ya Sham. Akawaambia ule msafara, idhahabu, nendeni nyinyi, watlaquni huna, na muniache mimi hapa, nendeni na mimi niacheni hapa. Satarji'u, mutarudi, satarji'un, mutarudi, ilayya, kwangu mimi. Thumma tajiduna anni huna, mimi niko hapa, nitateremkia, anzilu ila khali, nitateremkia kwa wajomba zangu ambao walikuwa ni Bani Adi ibn Najjar. Hapa Madina kulikuwa kuna kabila linaitwa Bani Adi ibn Najjar, ndiko alipofikia Abdul Muttalib, Abdullah. Na hapa kipindi Mtume ameingia zake safari ya Madina, ndipo alipopokewa katika ukoo huu unaitwa Bani Adi ibn Najjar. Hapa ni kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni katika wajomba za babake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abdullah. Msafara ule umeenda zao, wakamwacha Abdullah pale akiwa yuko katika hali ya maradhi imemkamata kweli kweli. Ishtadda almarad, maradhi yamemkamata kisawa sawa mpaka akabadilika. Fatahawala alhali lilhal, hali yake imebadilika kutoka hali kwenda hali nyingine. Msafara ule fatarji'u, ukarudi. Wakati unarudi ukafika mpaka kwa Abdullah. Walipofika kwa Abdullah wakamwambia, ya jamaa, enyi ndugu zangu, idhabu ila Makkata, nendeni Makka, thumma akhbiru abi, kisha mpeni habari baba yangu, anni ala shiddati almarad, ya kwamba mimi nina maradhi makali kweli kweli, niacheni hapa hapa. Msafara ule ukamwacha Abdullah pale, ukaamua kurudi zao. Na rihla inakuwa ni mwezi kwenda, mwezi kurudi, mwezi kuwepo kule Sham. Kwa takriban miezi mitatu watu walikuwa wana kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo watu wakafika zao Makka. Walipofika zao Makka wakampa taarifa Abdullah, Abdul Muttalib, wakamwambia inna Abdullah ala shiddati almarad, Abdullah ana maradhi kweli kweli, nendeni kamchukueni. Abdul Muttalib akamwambia kakake ambaye alikuwa ni Haritha, kakake wa mwanzo, akamwambia ya Haritha, idhhab ila almadina, nenda zako Madina, fi Bani Adi ibn Najjar, katika kabila la Bani Adi ibn Najjar, wasatajidu akhaka hunaka, utamkuta kakako pale. Thumma, kisha ukifika pale, khudhhu, mchukue, warji maa, kisha rudi pamoja naye. Akafika zake katika ardhi ya Makka, Madina. Akifika katika ardhi ya Madina, fatukhbira, akapewa habari anna Abdallah, hakika ya Abdallah qad mata, ameshakufa tayari, wa qad dufina, na ameshazikwa tayari. Ya salam, Abdallah anapoteza maisha na hatuna taarifa za Bibi Amina wala chochote kilichokuwepo kwa Bibi Amina. Nini kilitokea baada ya Abdallah, baada ya Haritha kupewa taarifa ya kwamba kakake amekufa? Atarudisha taarifa gani kwa Abdul Muttalib na kumwambia Bibi Amina kuwa pamoja na mimi katika rihla na silsila ya kisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika dursun akhara wa dursun mustaqbila, katika darsa ijayo mbeleni tutakuta mengi katika yale ambayo yalijiri katika kisa hichi tamu kabisa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ila huna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.